You for watching. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Que Dieu vous bénisse abondamment. Sasa namalizia hapa, napunguza, niko na vya mingi, napunguzia kwanza hapa sababu natafuta enda kazini, kazi ya serikali. Na ikiwa wewe una kitu ambacho unajua zaidi wala uko na ingine, jua hakuna mwanajuaka vyote, na tunafunuliwa, tunajua kwa machache tu, tunaweza tukao tunasaidiana, na wewe unaandika na mimi najua hii inafanyaka hivi hivi na hivi, mtu anapaswa kuwa hivi na hivi hivi na hivi. Mungu awabariki sana. Kwa mwisho natafuta kusema, ndugu zangu, tuko mdunia iko nguvu sana, magumu iko mingi sana. Wamoja wamekimbia nchi yetu ya Kongo, wamoja wako katika makambi, wengine wako katika maisha mazito tu, vitu viko vizito fasi yote, ndugu yangu. Haiko kwenye kuko vita tu, hata huku kwenye tuko na ingine mafasi fasi yote tu maisha ni magumu, njo dunia iko vile mara kwa mara, lakini tunatumaini kwa Mungu. Sasa nitamani kukuambia uwe na kuwa na moyo mkuu. Maana usikuwe na moyo wa uregevu, moyo iko faible. Mtu anapaswa kuwa strong. Mtu anapaswa kuwa fort. Ah, mama. Unapaswa simama kiume, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu. Usikuwe mtu wa kutetemeka. Ndiyo najua sio rahisi, ni vigumu sana. Lakini unapaswa kuwa fort. Bwana Yesu akamwambia Yoshua, ukisoma kitabu ya Yoshua sura yake ya kwanza unashuka mpaka mstari wa 9 kule, uwe na moyo mkuu, uwe shujaa. Mashujaa ndio wanashindaka, ndugu yangu. Bebiko kama benye make benye biko fort, benye biko naweza nikasema nini kuko terme mwavu mkiingereza yeah, ndio banashindaka ndugu yangu. Sababu kisemu jiachilie basi. Unaweza kuwa unaikala, banakuja banakuambia habari, unajua fulani iko mgonjwa, pale pale unasikia mtoto yuko nalia kule yulu, unaangalia mtoto anajilumiza kwa hiyo hiyo madakika wanakuita, unasikia mtu kutelefone iko nalia fulani anakufa. Unasema na wewe kamata si ubebe si mtoto kwa hospitali analumia, unafungula gari, gari haiwaki, karibira inaisha essence. Unasema ni nini? Unaangalia mkonto mu portefeuille yako la msakame wala mu carte yako ya bank uko mu negatif, kama ni mwekombie hamuna franc. Wewe ule unaanza tetemeka, unaanza tetemeka. Unapofika mkipindi kizito wanasema sema malheur ma vitu vibaya habikiake hivyo peke vinakuwa vinakokotana kokotana ili vikutrouble, ili vikuharibishe kwa muda huo. Inua, inua macho, mtazame mpenzi wa wote, kwake kuna msaada wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojua ile wimbo wanaweza wakawimba. Yaani unaposikia vile vyote vinakia vinaanza lumisha kichwa. Juu pale ukisha vile vyote vikishafika unje viko vinatafuta, bikutrouble, uperdre ma moyen. Unajua si Ayubu alifanyaka. Ayubu bakamwambia, unajua vitu yako yote vinaibiwa, batoto yako banakufa. Bakamwambia hivi na hivi, mwili iko na luma fasi yote. Yo, banamwambia Ayubu, mimi peke yangu nimebaki, mimi tu kukuletea habari. Banamwambia hivi na hivi, banamwambia hivi na hivi. Ayubu akafanya nini? Nilikuja tumboni mama ni uchi vile vile, nami nitarudi tena huko uchi. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Yesu, tutie nguvu, tusaidie Bwana. Wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Nasi tunapojaribiwa tusifanye dhambi. Kwanza kusema sema mingi, kwanza kusema sema mingi. Ayubu alipoona vitu yote vinaisha, maki anafika mwisho, anachoka. Hakuanza kusema kama wengine. Na hivi nyumba naiacha, na mwanaume namuacha, na watoto najiendea yangu, naacha kama nenda kufa nikufe, nachoka, nachoka, na unaanza tomboka, kutomboka, kutomboka. Ayubu alipojiangalia akasema, ujapoharibika mwili huu, nitapewa mwingine kwa Baba. Hey! Unasikia mashujaa? Unasikia mashujaa? Tunapaswa kuwa mashujaa. Ndugu zangu, kuko vitu vimoja ambavyo naanza angalia sasa sivioni. Batoto bataniambia hivi, batoto watalalamika hivi. Unaona, unatafuta tayarisha batoto waende kwa masomo. Unatafuta, unazana mtoto alikuwa anajitayarisha, unaenda ingia mshambre yake, anga nalala. Na sasa masomo inaenea. Unasema acha na mimi leo nipumzike kidogo, batoto mkamate bisi mwende. Ungali unalala si upumzike, unasikia wanakia gonga mama, nilirate bisi. Alienda kwa masomo, ulimwacha unamtayarisha kila kitu, unakutana vyote aliacha saki ya chakula wala ya nini. Unamtayarisha manguo ya kutakata, me hapendi ile, anaenda vala nguo yenye haitakati. Na mara kwa masomo wanakuita. Mimi nilikuwa na mama ambaye journal ya masomo iliyalaka na bayamaliza hata mwaka. Biko na mtoto alifanya hivi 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 hivi. Ono unaingia mnyumba, mshambre ya watoto, hauna hata nafasi ya kutia mgulu, manguo fasi yote. Unafika masani yote, masani ikusukuliwa walichafula wakatia fasi yote. Mtoto ataanza kusemesha hivi na mie kuko bitu ambavyo ndezo na ile manguo pale nikiona kuko sanda iruka. Juu kisema uanze kamata unapanga utakutana tena, yani bitakulumisha kichwa wakati bimoya uko nafanya sasa vile uoni. Niko bimoya mimi nasema tu n'existes pas. Uko pale uko. Lakini kwangu na kuinyore. Mtu anaweza kia na kwa iko naniambia kitu na kwa sasa simsikilize, sitamjibia. Mungu akupatie nguvu ya kukua, unajua nini yenye iko natuma hivi yote bila kupata. Nini iko nyuma ya hizo roho, ya hiyo roho. Usione mtoto wako, usione mume wako, usione bibi yako. Kuko esprit yenye iko natuma bile vyote vinafika. Unajua kusona pangaka nyumba, lakini inakuwa sasa haipangi wake. Kuko period mani nilikuwa natengeneza natosha mayani, maki ondire mayani naotaka kila siku ili nichoke, ni give up, ni abandone. Na hata mkazi ya Mungu, watumishi ya Mungu, wachungaji, nilisema niko na ujumbe. Maki vitu viko mingi, tukianza fuatilia kila kitu. Watu wa mawabichu, niliwaambia wazungu na wengine watu wa mingi habaishi, habawezi ishi bila kutumia dawa ya kutosha stress, depression. Kama hakunywi dawa hautamtambua. Haiko sasa ni mgonjwa meju, vitu mingi, vitu biko mingi, kazi ziko mingi, mchoko iko mingi. Yaani kama hatujidiscipline mwa hii maisha. Niliwaambia bidonga iko tu njo dawa. Maki vitu ya mingi ni dawa. Ponctualité, organisation, yani ile masavoir. Yani ile vitu tu mnasikia kama makalite. Unaenda omba kazi wanakuambia unaweza sema kalite zako na wanakuambia useme madefo zako. Lakini zaidi makalite ya mingi na kwa dawa. Mimi nawaacha jameni. Nikiwa naikala hapa niko nazungumza juu ya baba, mbingu inakuwa wazi, maneno yanakuwa yanakuya yanakuya, lakini hata roho na akili zimtumikie. Ya, nawapenda. Shalom.